Kisha Mola bado endelea kutuambia wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun karib wa bashiril mu'minin, na ukhra wengine tuhibunaha nasrun min Allah, wanataka nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuhibunaha nasrun min Allah wa fathun karib, na wanataka fathi nusra iliyokuwa ya karibu zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anaambia nini? Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Wale waumini ndio watakao kupata hizo nusra, wale waumini ndio watakao kupata hizo vitu vizuri vizuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akituambia tena katika aya nyingine akitueleza, qala ta'ala innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurur shakur. Mola subhanahu wa ta'ala akituambia tena, akitueleza namna ya kufanya biashara na yeye akituambia innal ladhina yatluna kitaba Allah, wale ambao kwamba wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, bimaana wanasoma Qur'an. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah, na wakasimamisha swala. Hizi ndio biashara ya Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani yake, kusimamisha swala, kumwamini Mola, kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoa mali yako kwa ajili ya Allah. Huku ndio kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Mola anatufundisha yarjuna tijaratan lan tabur, wakitarajia biashara ambayo kwamba haina hasara ndani yake, biashara ambayo kwamba ni faida tangu mwanzo mpaka mwisho. Yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum, ili Mola subhanahu wa ta'ala apate kuwalipa ujira wao uliokuwa mkubwa, wayazidahum min fadli, kisha Mola vile vile apate awazidishie kutokamana na fadhila zake, kwa sababu unafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu ghafuru shakur, hakika Mola subhanahu wa ta'ala ni msamehevu mno na ni mwingi wa kushukuru. Ayuha alkiram, enyi Waislamu watukufu, atijaratu ma Allah, huku kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, silatuha kathiratun wa arbahuha mudhaafatun kathira, biashara na Mwenyezi Mungu bidhaa zake ni nyingi, yani zile bidhaa ambazo kwamba utakuwa ukizitumia ukiziuza ama ukijitolea ukienda ukifanya nazo kwa Mwenyezi Mungu, silatuha kathira, bidhaa zake ni nyingi. Wa arbahuha mudhaafatun, na faida zake ni nyongeza. Kama leo ukifanya biashara unapata moja kwa moja, ukitoa shilingi unapata shilingi 2, ukitoa 10 unapata 20. Basi kwa Mola subhanahu wa ta'ala ni adhaafan mudhaafa, ni nyongeza na nyongeza. Alghaziratu kad yassaraha Allahu liman akhlasa lahu fiha, Mwenyezi Mungu amempanulia, amemkunjulia yule ambaye kwamba atakuwa na ikhlas ndani ya hiyo biashara yake na Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba atafanya kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man akhlasa fiha, man akhlasa lahu fiha, yule ambaye kwamba atamtakasia Mwenyezi Mungu, atakuwa kweli anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi katika ile biashara yake, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia sahali katika zile namna anavyofanya ibada zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi? Liannahu subhanahu wa ta'ala wasi'u rahma wa jazilu al-ata akram al-akramin falaysa fil wujudi karamun yasmu ila karamihi. Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi, Mwenyezi Mungu anamkujulia kwa sababu yeye subhanahu wa ta'ala au wasi'u rahma, yeye ni mwingi wa rehma. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, na Mwenyezi Mungu jazilul ata, ni mwingi wa vipoa.
Mwenyezi Mungu anapea, anatoa, anakupa mwanadamu pasi wewe kudhania. Baada yote hayo, wa huwa akramul akramin, yeye ni mtukufu wa watukufu, yani ni mwenye kutoa, ni karimu, ni mwenye kutoa mno kuliko wenye kutoa. Ndio ukaona ukifanya biashara na mtu ambaye kwamba ni mkarimu katika ulimwengu wetu huu wa sasa, unasema alhamdulillah, mimi nimefaulu kwa sababu ule ninayefanya naye biashara ni mtu mzuri, ni mtu mkarimu, haogopi hasara, yeye mkono wake ni mwepesi kutoa, basi mimi sina hofu kwa sababu wakati yote napata. Kefu ukifanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, kefu unapoamka na kusema mimi leo nataka nifanye biashara na Mwenyezi Mungu, hiyo biashara yako tambua ndugu Muislamu, haina dhamana ya kufeli, bali ni kufaulu fi dunya wal akhirah. Rawa Muslim fi sahihi an Abi Mas'ud Uqbah bin Amir radiyallahu anhu qala jaa rajulu binakatin almakhtuma. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anapokea hadithi iliyopokelewa na Muslim katika kitabu chake Sahihi Muslim, anasema ya kwamba alikuja mtu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binakatil makhtuma, na ngamia ambaye kwamba ametiwa lijamu, amefungwa zile kamba zake, ameshaandaliwa kwa ajili ya jihad. Amekuja naye akasema, faqala sahibu naka inna hadha fi sabilillah, huyu ngamia nimemtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili akapigane jihad, ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtumie na kuwapa watu wake katika kuenda kufanya nao jihad. Faqala sallallahu alaihi wasallam, baada yule bwana kusema nimemtoa ngamia wangu huu, inna hadhihi fi sabilillah, hakika huyu ngamia nimemtoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah. Faqala sallallahu alayhi wasallam laka bihadha yawm alqiyama 700 naqatin kulluha makhtuma. Mtume akamjibu akamwambia, ewe uliyetoa ngamia moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi unayo wewe siku ya Kiyama ngamia 700 naqa, ngamia 700. Wote hao ngamia 700 wameshaandaliwa, wameshafungwa, ni wako siku ya Kiyama. Bimaana Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa thawabu zilizokuwa nyingi kadiri ya kwamba umetoa ngamia 700. Yeye ametoa ngamia moja, anaenda kulipwa malipo ya ngamia 700. Misdaqan liqaulihi ta'ala, kwa kusadikisha kutoka kwenye Qur'an neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Baada ya kwamba amepewa thawabu za 700 kwa kusadikisha kutoka kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, mfano wa wale ambao kwamba wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanatoa kwa ajili ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habba, ni kama mfano wa tembe moja. Tembe moja ile ambatat sab'a sanabil, imeenda ikamezwa na ikatoa mahindi saba. Fi kulli sumbulatin, katika kila hindi moja, katika kila kisiko kimoja, mi'atu habba, kuna tembe 100. Wewe umepeleka tembe yako moja, umeizika kwenye ardhi, imetoa mahindi, mahindi ile imemea visuke ama mahindi saba. Katika kila hindi moja una tembe 100. Ukipiga hesabu unapata kwamba katika tembe yako moja Mwenyezi Mungu amekulipa tembe 700. Huku ndio kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Unapotoa ile shilingi yako kwa ajili ya Allah na kumpa ule maskini, Mwenyezi Mungu anaenda anaizidisha ile shilingi moja akaifanya times 700. Kisha Mola akisema wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mpana mno, Mwenyezi Mungu ni tajiri mno na ni alimu, ni mjuzi, hakuna vile utamdanganya.
Allah subhanahu wa ta'ala anaelewa kila kitu. Ukitoa kweli kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba atakulipa tena adhaafan mudhaafa. Walaysa hadha fahasb, tuambiwa kwamba si hii tu haitoshi, bali kuna mengi Mwenyezi Mungu anakupa. Bal qala subhanahu wa ta'ala, wama anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Mola anasema wama anfaqtum, na chochote mutakachokitoa, ma bimaana chochote kile mtakachokitoa, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu anakipia badali yake. Wewe umetoa kile unachokitoa, chochote kile, kiwe ni kingi kiwe ni kidogo, Mwenyezi Mungu anakulipa badali yake. Na yeye wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni bora wa mwenye kuruzuku. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa mujibu wa al-ashhur al-hurum, tukiwa tuko katika mwezi wa Rajab, tupatilizeni katika kufanya khairi, tupatilizeni katika kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Raka mbili kablia na baadia, utakwenda kulipa malipo makubwa sana. Kefu salatul farad, kefu sala ya faradhi, salatul juma, kefu salatul fajri. Kwa hiyo tupatilizeni haya masiku matukufu. Kisha khutba inaendelea kutuambia fa ayi tijarati hadha, ni biashara gani hii ambayo kwamba haina hasara? Ni biashara gani hii ambayo kwamba siku zote unakuwa ni mwenye kupata faida? Innaha tijaratu ma Allah, hakika hii ni biashara na Mwenyezi Mungu. Ni pale unapofanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwar salataka maa aljamaa fi almasjid, hebu tukae tukizingatia hizi swala zetu tunazoswali kwenye msikiti pamoja na jamaa. Leo tungejua malipo tunaolipwa wakati tunapotekeleza swala zetu katika msikiti wakati wa jamaa, basi tungekuwa si hatungeacha salatul jamaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaa afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa, unapowahi kuja kuswali kwa jamaa, tambua ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakulipa ujira wa daraja 27. Ikiwa swala moja tumeambiwa ni kwa 10, kwa sababu tumeeleza swala ilipoteremshwa ilikuwa alipopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu alipewa sala 50, na kisa maarufu tutakuja kukieleza ikifika wakati wake, masala ya Isra na Miraj. Baada ya kupewa sala 50, Nabii Musa akamwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu uombe takhfif. Alipokuwa anarudi anaenda kirudi anaenda mpaka zikabakia swala tano ambazo kwamba ni hizi tunaziswali kila siku. Mola akamwambia mimi sibadilishi neno langu, chukua sala tano, sala moja kwa 10, ujira wake tunaswali sala tano, lakini ujira wake ni sala 50, bi maana 10 mara tano ni 50. Unaposwali sala moja unalipwa thawabu za 10, yani sala yako moja unalipwa mara 10, unakuwa umepata 10. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia swala ya jamaa ina daraja 27, bi maana ile 10 yako inapigwa times 27, unakuwa wewe thawabu ulizoondoka nazo katika salatul jamaa umeondoka na 270. Katika swala moja umelipwa thawabu 270, wakati mwenzako aliswali peke yake ana thawabu 10. Ndugu wapendwa Waislamu, tupatilizeni mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameenda kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiwe ni wenye kujidhulumu nafsi zenu. Vipi mtu atajidhulumu nafsi yake? Ni pale utakapokuacha kuswali kwa jamaa, umejidhulumu. Ni pale utakapokuacha kufanya khair ya kufunga Jumatatu na Alhamis. Unapofanya khairi yoyote katika miezi mitukufu, thawabu zake ni adhaafu mudhaafa, unakuwa unapata thawabu nyingi. Kefu leo sisi tunakuwa tunazembea na miezi mitukufu kama hii, tunajisaulisha. Huu ni msimu ambao kwamba ni watu kupata faida. Kwa hiyo ikiwa swala yetu hii tukiipeleleza, tunaona kwamba ina daraja nyingi.
Ikiwa sio siku, sio katika miezi mitukufu, kefu ikiwa katika miezi mitukufu? Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema analipa 700. Ikiwa utakuwa na hiyo 200 zako unapewa tena adhaafu mudhaafa. Hii yote ni kuonesha namna ya kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tuambiwa hii ni swala ya jamaa. Wa kaifa idha sallaita fi masjid rasulillah, kaifa ule ambaye kwamba ameenda akaswali katika msikiti wa Mwenyezi Mungu, ujira wake ni mwingi, analipwa ujira wa alfu daraja, daraja yake ni alfu. Ukitoka hapo, ikiwa Mwenyezi Mungu amekubahatishia, Mwenyezi Mungu amekuneemesha ukaweza ukaswali kwa jamaa katika Masjid al-Haram Makka, kwenye Al-Kaaba, tambua ndugu Muislam, ujira wake swala yako ile ni 1,100 daraja, 1,100 kwa swala moja. Kisha malasafu shadid, atakuja mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, akiangaliwa atapatikana madhambi yake ni mingi kuliko thawabu zake. Hii ni kuonesha kwamba mtu namna huyo amepata hasara fi dunya wal akhirah. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwauliza masahaba zake, atadruna man muflis, je, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, almuflis fina man la dirham wala dinar, muflis kwetu sisi ni yule ambaye kwamba hana dirham wala hana dinar, bimaana hana kumi wala shilingi hana, yeye ni muflis. Mtume akasema la, almuflis aliyefilisika ni yule ambaye kwamba yati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu bisalatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin. Ni yule mtu ambaye kwamba atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu ako na swala nyingi, ako na haji nyingi, ako na sadaka nyingi, ako na saumu zake ni nyingi, thawabu zake zimekuwa mingi. Mwenyezi Mungu wakimwangalia anapata huyu bwana mashallah amefanya khairi nyingi, kisha anaambiwa haya, elekea peponi. Kabla kuinua mguu wake atakwenda peponi, anakuja bwana mwingine anasema, ya Allah, inna hadha rajulu shatamani, huyu alinitukana siku moja. Allah atamuuliza ni kweli? Itaangaliwa mizani yake, itafunguliwa vitabu, itapatikana ni kweli alimtukana. Mwenyezi Mungu ataambia basi mpe miongoni mwa sala zako. Itachukuliwa kitu kutoka kwenye swala, ama ni swala za wiki moja, za mwezi mmoja, atapewa yule bwana. Hajaondoka na kuja mwingine, ya Rasulullah, inna hadha rajulu dhalamani, huyu alinidhulumu, tapewa. Huyu alinipora, huyu alinisengenya, huyu alinipiga. Itakuwa sasa zile thawabu zako zote zitagawanyiwa wale ambao kwamba uliwadhulumu, uliwapiga, uliwatukana, mpaka ukiangaliwa thawabu zako zimemalizika na watu bado wanakuja, alinipiga, alinitukana. Kwa sababu gani? Wewe hukukuwa na tabia njema. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala atasema huyu bwana hana tena cha kuwapa, itabidi ichukuliwe madhambi ya wale wengine uliwadhulumu, uliwapiga, uliwapora, wapewe naye, alafu utaambiwa sasa wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Naudhu billahi min dhalik. Huyu ndiye almuflis. Kwa ndugu Waislamu wapendwa, tujitahadharini sana, tusije tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukawa miongoni mwa waliohasirika. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba tutakuwa ni wenye kufanya kheri, na Mwenyezi Mungu atupe himma katika miezi mitukufu hii ambayo kwamba tuko ndani yake, Rajab, alafu baada yake kuna Shaaban, baada ya Shaaban ni Ramadhan. Ndugu Muislamu, napenda kukumbusha na kuhamasisha watu waanze tadrib, waanze mazoezi. Kama ulikuwa huwezi kuswali kwa jamaa, anza kujifundisha mapema, ili ikifika Ramadhani uweze kuswali swala zako zote za Ramadhani kwa jamaa, uweze kusoma Qur'ani, uweze kufunga funga yako bila shida wala tabu. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu, nasallallahu fi'l alkhairat. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya mambo ya kheri na ni wenye kuepuka na kuyaacha mambo ya munkar, na vile vile tujalie tuwapende maskini. Maskini ni amana, mayatima ni amana tumeachiwa, basi tuwapende. Na kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.